Karibu msikilizaji kwenye simulizi yetu mpya kabisa iitwayo New Chapter, yani ukurasa mpya. Maisha ni safari ndefu sana, tena sana tu, hakuna anayejua mwisho wake. Maisha huwezi kujipangia nitaishi vile, nitaishi hivi. Kumbuka Mungu pia na mipango yake. Kwa ni simulizi bebe jina la New Chapter, yani ukurasa mpya. Naomba baki na mimi hapa hapa ufahamu mengi zaidi. Kamka wakula na mwandishi wako Melissa Bahati Bungu, ikisimuliwa nami Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Ni katika nchi ya Malawi jijini Lilongwe kunapatikana binti mdogo aitwaye Veronica. Umri wake ulikuwa ni miaka 22. Alikuwa ni binti mzuri, mrembo na wa kuvutia sana. Kutokana na maisha kuwa magumu sana, Veronica alianza kupoteza urembo wake. Hata shape ilianza kupotea maana maisha yalikuwa ni magumu sana. Alikuwa akiishi na mama yake pamoja na mdogo wake wa kiume Junior ambaye alikuwa na miaka 17. Mama yao alikuwa ni mgonjwa, hakuwa na uwezo wa kuinuka, kulala peke yake au kwenda chooni. Kiufupi alikuwa ni mgonjwa sana. Miaka 3 sasa tokea mama yao anaumwa ugonjwa huo. Kitu ambacho kilimfanya Veronica kutokuendelea na shule ili kumuuguza mama yake. Aliishia kidato cha kwanza, yani form 1. Sababu kubwa ya kuacha shule ilikuwa ni ada pamoja na ugonjwa wa mama yake. Ndoto kubwa ya Veronica wakati anasoma ilikuwa ni siku moja aje kuwa mwandishi wa habari mkubwa wa kimataifa, yani Malawi nzima ajulikane na nje ya Malawi pia. Baba alifariki dunia wakati Junior akiwa na miaka 5. Lakini Veronica alitamani sana siku moja mama yake apate matibabu ili apone. Ila alikuwa amekosa hela za kumtibia kutokana na maisha kuwa magumu. Ndugu alimtenga, hata jamii iliyomzunguka pia walikuwa wamemtenga kabisa. Hadi Veronica alijiona kwamba ni mtu wa mikosi kwenye maisha yake. Tuanze nayo simulizi yetu sasa msikilizaji. Ilikuwa ni siku moja majira ya jioni akaonekanika Veronica akiwa ametoka kwenye mizunguko ya hapa na pale akiwa na ndoo mikononi mwake. Ndani ya ndoo mlikuwa mna vitumbua viwili. Ilionyesha dhahiri alikuwa ametoka kuuza vitumbua barabarani. Wakati upo njiani mawazo yake alimpeleka mbali sana. Sijui siku gani na mimi nitakuwa kama watu wengine. Mbona najiona tofauti sana kuliko wengine? Kama ni gundu mimi ya kwangu sio gundu, ni laana za ukoo kabisa. Veronica alikuwa akiongea mwenyewe moyoni mwake. Kiukweli alijiona ni mtu alikuwa mwenye mikosi sana, kwa kuwa kila alichokuwa anakifanya kilikuwa kinaenda ndivyo sivyo. Basi wakati yupo kwenye dimbwi la mawazo alijikuta akiwa amempalia mto. Alikuwa ni baba mtu mzima, ndoo yake ilianguka chini, aliwahi na kuichukua. Bahati nzuri vitumbua vyake havikuanguka chini. Wewe Vero, una matatizo gani? Baba yule akamuuliza kwa upole tu. Ilionyesha alikuwa anafahamiana. Veronica alishindwa kumjibu na kuanza kujichekesha. Naomba msamaha baba yangu, nilikuwa nipo mbali kimawazo, samahani kabisa. Yule baba alimtazama mwisho kama pita zake. Alimuelewa maana kipindi alichokuwa anapitia Veronica kilikuwa ni kipindi kigumu sana. Veronica kaendelea na safari yake hadi nyumbani kwao. Alipofika nyumbani kwao alimkuta mdogo wake Junior akiwa anamnywesha uji mama yake. Mama alipomuona Veronica alifurahi sana akatabasamu. Mwanangu, upo sawa? Mama yake alimuuliza swali mwanae. Mama Veronica kuongea alikuwa hawezi, ila alikuwa anajitahidi kuongea kwa shida sana. Na akiongea ni lazima katikate maneno. Ndio mama, umeshindaje mamangu? Veronica alimuuliza mama yake huku akiwa amekaa karibu na mama yake aliyekuwa amelala kwenye godoro kichakavu tu, tena sebuleni kabisa. Niko sawa, mama alijibu kwa shida sana. Nafurahi kusikia upo sawa mamangu. Kunywa basi uji mama. Veronica alikuwa ameshamuelewa sana mama yake. Hata akiongea vitu wengine walikuwa wanashindwa kumuelewa, yeye alikuwa anaweza kumuelewa sana mama yake. Junior, umeshindaje na wewe? Veronica alimjulia hali mdogo wake Junior. Dada, nipo sawa kidogo, ila nikuulize wewe umeishia wapi kutafuta ada? Unajua nipo darasa la 7. Swali la mdogo wake likamfanya Veronica kujihisi vibaya sana, aliumia mno. Junior, nilishakwambia mara ngapi kuhusu kuongea mambo kama haya mbele ya mama? Unajua kama tunampa shida na kumuongezea magonjwa mengine. Tafadhali iwe mwanzo na mwisho Samahani sana dadangu, nimepitiwa tu, haitojirudia tena. Haya basi yaishe, tutaongea baadaye. Mpe kwanza mama uji anywe afu ashibe, sawa? Veronica alitoa kitumbua na kumkabidhi mdogo wake. Utanywea uji na wewe, sawa? Kwa leo hakuna kupika chochote kile. Mimi hata njaa sina kabisa. Sawa dada. Junior alipokea vile vitumbua na kuviweka kwenye sahani. Aliendelea kumnywesha uji mama yake. Veronica alitoka na kuelekea chumbani kwake ambako aliacha pesa alizokuwa amepata kwa siku hiyo baada ya kuuza vitumbua. Baadaye alimuita Junior amfuate chumbani kwake.
Naam dada, mimi huyo hapa. Junior aliitikia wito. Kaa hapa. Alimuonyesha pa kukaa, ilikuwa ni kitandani, kitanda kilichojengwa kama kaburi. Junior alikaa pale. Junior mdogo wangu, najaribu kukupambania ila nashindwa kabisa. Ada siwezi kupata kabisa. Hali inazidi kuwa tata. Kwa mtaji wa vitumbua naweza kukulipia ada ya shule kweli? Veronica alimuuliza mdogo wake kwa huzuni na upole sana. Dada, kwa hiyo mimi na shule ndo basi? Junior aliuliza kana kwamba alikuwa hamuelewi dada yake alichokuwa anataka kumaanisha. Sasa unaona tunafanyaje? Wewe kama kwa mfano. Dada, nifanyie mpango basi angalau hata nimalize darasa la 7. Mitihani unakaribia, kwa hiyo mwezi mmoja tu dada nisaidie. Junior akaongea kwa huzuni, machozi yakimlenga machoni. Veronica alimuelewa mdogo wake na hakuwa na njia ya kumsaidia. Mdogo wangu, mimi niliacha shule pia kwa sababu ya matatizo. Na usiumie kwa sababu nakuambia sina ada. Maisha ni magumu sana mdogo wangu Junior, kwa hiyo vumilia, usijaridia. Veronica alijaribu kumbembeleza mdogo wake mpaka mdogo wake akawa amemuelewa japo si sana kivyo. Tayari ilikuwa ni usiku kabisa, mida ya saa 3 Junior alienda kulala chumbani kwake. Veronica karudi sebuleni kulala na mama yake. Maana alikuwa analala na mama yake sebuleni tokea aanze kuumwa. Wakati analala usiku mzima, Veronica alikuwa ni mtu mwenye mawazo chungu nzima. Mawazo yake ni kuhusu mama yake atapona lini. Hospitali waliokuwa wamempelekaga madaktari walikuwa wanadai kwamba hawana uwezo wa kuweza kumtunza hadi apelekwe kwenye hospitali kubwa iliyokuwa na vifaa vya kutosha, ikibidi apelekwe nje ya nchi kabisa. Sasa hela atazitoa wapi? Hilo jambo lilikuwa linamfanya Veronica kukosa usingizi na amani. Kuna muda alikuwa anakaa macho mpaka usiku na kucha bila kufumba macho. Hata kama nitabaki maskini milele, ila mamangu apone tu, aliongea moyoni mwake Veronica. Usiku ulikuwa mrefu sana kwake, tena mchungu zaidi. Alikuwa anafikiria kuhusu mdogo wake Junior, roho ilikuwa inamuuma sana. Kulipambazuka asubuhi na mapema, aliamka Veronica na kuanza ukanda unga wa ngano kwa ajili ya ukanga vitumbua vingine ili akauze. Alikanga vitumbua akamaliza, akachukua vitumbua visita akaweka kando. Aliweka maji jikoni, baadaye akachemka. Alikunywa chai na kuacha yale maji jikoni pale pale. Akaelekea chumbani kwa mdogo wake Junior, alimwamsha ili kumpa maelekezo, maana yeye alikuwa anataka kutoka kuelekea barabarani kuuza vitumbua. Junior, ukiamka cha kwanza mpe mama dawa. Nimeacha vitumbua kwenye sahani pale sebuleni, utampa chai anywe na wewe unywe chai pia, sawa? Mchana nitaangalia nini cha kufanya, unanisikia? Ndio, nimekuelewa. Junior akajibu kwa sauti ya usingizi kwa kijigeuza. Veronica alitoka na kuchukua ndoo ya vitumbua na kuelekea barabarani kwenye soko kubwa kwa ajili ya kuuza. Alianza kutembea huku na kule kutafuta wateja. Alizunguka sana, ila siku hiyo vitumbua havikuuzika sana. Ilifikia hadi saa 7 bado vitumbua vilikuwa vipo vingi sana kwenye ndoo. Hapo ndipo akili yake ilichoka. Alikuwa anafikiria huenda vitumbua vingenunuliwa baadaye akanunue chakula cha mchana kwa wawili wapike. Veronica alifika sehemu akapumzika kwanza. Yaani moyo ulimuuma sana. Alinunua maji ya baridi akajimwagia kichwani, baadaye akachukua ndoo na kuanza safari tena barabarani. Alianza kupita kwenye magari kuonyesha vitumbua kama kuna mtu atapenda anunue. Baadhi walikuwa wananunua, wengine wanakataa. Baada ya kupita kwenye magari mengi upande aliyokuwepo, alitamani kuvuka barabara ili kupeleka upande wa pili ili akatembezee watu waliokuwepo kwenye magari. Wakati anavuka tu barabara, kumbe kuna gari lilikuwa linakuja kwa spidi ya kawaida tu. Kutokana na kuvurugwa sana, Veronica alitaka kuvuka barabara bila kutazama kama kuna gari lilikuwa linakuja. Wakati anavuka alipitiwa na kutupwa huko, damu zikamtoka puani na mdomoni, alipoteza fahamu. Watu walichanganyikiwa na kuacha shughuli zao na kumfuata Veronica. Wakati watu wanamsogelea wengi na kumjengea upango, gari iliyokuwa imemgonga ilisimama. Yaani zilikuwa ni gari mbili ambazo zilikuwa zipo kwenye msafara mmoja. Maana iliposimama gari iliyokuwa imemgonga na gari iliyokuwa nyuma yake pia ikasimama. Hivyo alishuka kijana mmoja aliyejazia kifua chake sura ngumu, tazani mlinzi wa mochwari. Alifika na kumtazama Veronica ambaye alikuwa bado yupo chini, damu zikimtoka. Alimnyona kumpeleka moja kwa moja hadi kwenye gari. Watu walianza kuogopa, maana yule jamaa alikuwa amevaa nguo nyeusi na miwani pia, hivyo sura yake ilikuwa ni ngumu kuitambua. Watu walianza kumlaumu yule jamaa ambaye alikuwa amekuja kumchukua Veronica. Ni watu gani? Yaani mna ustaarabu kabisa. Huyo binti wa watu ndo kwanza anatafuta riziki, mamake mgonjwa, anakaribia kufa kabisa. Yaani huyo mtoto ndo kila kitu kwenye familia yake, alafu bado mnaanza kumfanyia hivyo. Mmoja aliongea kwa hasira, alikuwa ni mama ntilie.
Yule kaka alimchukua na kumuingiza kwenye gari akamweka siti ya nyuma ambayo kulikuwa na bosi wake. Alikuwa ni kijana tu kama wa miaka 27 hivi. Alikuwa amevalia vizuri kabisa, amependeza, ila alikuwa amevalia maski kwenye sura yake na miwani meusi. Jojo, umefanyaje? Bosi wao alimuuliza dereva ambaye anaitwa Jojo. Alimhoji kwa hasira baada ya kuona hali ya Veronica ilikuwa mbaya sana. Samahani sana mkuu, yani tatizo huyu binti alikuwa anatembea kwenye barabara utazani ya kwake vile yani. Jojo alijitetea. Funga mdomo wako, umekosea bado unajitetea. Masudi, embo haraka sana waulize watu kama kuna mmoja kati yao ambaye anamfahamu aje tumpeleke hospitali haraka sana. Bosi wao alimuelezea Masudi ambaye alimleta Veronica. Bosi wao alijikuta amechanganyikiwa na hali ya Veronica. Ni kijana mdogo tu ila alikuwa ni bosi wao wote na gari mbili zote zilikuwa zipo kwenye msafara mmoja zikiwa ni za kwake. Wakati wanamsubiria Masudi aje kwenye lile gari la nyuma, alitoka kijana mwingine ambaye alikuwa amevalia nguo nyeusi kabisa akiwa na miwani pia. Aliingia kwenye gari ambayo Veronica alipelekwa. Lengo la kijana huyo ilikuwa ni kuulizia nini kinachoendelea. Mkuu, nini kinaendelea? Mbona tumesimamisha gari ghafla tu? Abdalla, usiniambie kama hukuona ajali iliyosababishwa na mwenzio Jojo. Bosi akamuuliza kwa ukali kidogo. Kwani ajali ni ya kwetu? Nikimaanisha Jojo ndo ambaye amemgonga? Abdalla akauliza kwa mshangao. Alikuwa hajui kama ajali ilikuwa imesababishwa na Jojo ambaye ndo alikuwa anatembeza gari iliyomgonga Veronica. Sitaki maswali, nimevurugika hapa. Kwa hiyo mtizame Masudi tuwahi haraka sana hospitali kabla binti wa watu hajakata roho. Bosi alizidi kuongea kwa wasiwasi sana. Vijana wote hao wakaonekanika wakubwa kwake ila yeye ndo alikuwa bosi wao. Abdalla akatoka nje na kwenda kumtazama Masudi. Bahati nzuri Masudi alikuwa tayari ameshampata mama mmoja hivi ambaye alijitolea, maana alikuwa ni jirani na kina Vero. Aliitwa Mama Ali. Ali ilikuwa ni jina la mwanae. Mama yule alipanda kwenye gari ile ya nyuma, Veronica alikuwa kwenye gari ya mbele lililokuwa limemgonga. Baadaye wakawa wameanza safari kuelekea hospitalini. Hospitali gani kubwa ambayo ipo hapa Area 43? Bosi alimuuliza Masudi. Mkuu, sijui kwa kweli, labda tuulize kwenye Google. Masudi alijibu. Mimi nafahamu hospitali kubwa hapa. Jojo alijibu. Hebu fanya haraka basi Jojo, mtoto wa watu asije akanifia hapa. Naogopa sana. Bosi akazidi kuwa na hofu sana. Walianza safari, dakika chache walikuwa wamefika kwenye hospitali kubwa ya Area 43 jijini Lilongwe. Waliingia, baadaye Jojo alibaki kwenye gari. Bosi wao alikuwa anataka kuinuka kwa ajili akamnyanyua Veronica ili kumuingiza ndani ya hospitali, lakini Masudi alimkatalia na kumstopisha. Kiongozi wangu, mbona kama nataka kujitoa ufahamu? Inawezekanaje ufanye hiyo kazi na sisi tupo? Yaani hujua akili yangu imehamia wapi sasa hivi? Prince alionyesha kuvurugwa akili kabisa. Acha, sisi tupo. Wakati anataka kumnyanyua Abdalla alifika mara moja na kijana mwingine aitwaye Rama alikuwa ametokea kwenye ile gari la nyuma. Walikuwa wamevalia nguo nyeusi tofauti na bosi wao na Jojo ambao walikuwa wamevalia kawaida tu. Walimchukua kaingia naye ndani ya hospitali. Nyuma yao alikuwa yule mama ambaye alikuwa amechukuliwa pale kwa ajili ya kusimama kama mzazi wake Veronica, yaani Mama Ali. Veronica alipelekwa moja kwa moja hadi wodini. Daktari alikuja kwa ajili ya matibabu. Alipokuwa amemtizama vizuri aligundua kwamba amepata ajali. Jamani, samahani sana bro, siwezi kumfanyia matibabu bila ruksa kutoka kituo cha polisi. Mnatakiwa mkaripoti polisi ndio mimi nifanye kazi. Daktari aliwaambia. Baadaye akataka kuondoka zake, Masudi akamzuia. Daktari, hujui unaongea na nani hapa si eti? Unataka kunitisha? Daktari akauliza bila hata hofu. Hapana, siwezi kutisha dokta, sema nataka unifahamu mimi ni nani. Ila ni lazima tutekeleze sheria, haijalishi kwamba ni nani. Daktari akazidi kumgongea msumari. Masudi pamoja na Abdalla kwenye zana, baadaye wakawa wametoa ID mfukoni, yani kitambulisho cha ID wakawa wamemuonyesha. Daktari alishtuka, sijui alikuwa ameona nini, ila alishtuka sana. Baadaye akawa amewaambia kwamba watoke nje aanze matibabu mara moja. Daktari hakutaka kuongeza neno jingine. Wakatoka na mara moja akaanza kumtibu Veronica kwa umakini wa hali ya juu sana. Masudi na Abdalla pamoja na Rama wakatoka nje kumtazama yule mama kama bado alikuwa yuko pale. Mama, usijali, kila kitu kitakuwa sawa mamangu, Masudi aliongea. Nitafurahi sana, maana huyu mtoto ndo anabeba familia yao. Mama Ali aliongea kwa upole na huzuni sana. Usijali mama, atakuwa sawa tu, kikubwa ni kumuomba Allah ajali, maana hatuwezi peke yetu, Abdalla akaongea. Masudi alitoka nje kwa ajili ya kuweza kumpasha habari bosi na alifika akamkuta amejinamia kichwa. Kiongozi wangu, Masudi alimuita kwa sauti ya upole, ila bosi alishtuka maana alikuwa yuko mbali kimawazo. Mbona haupo sawa mkuu? Masudi alizidi kumuuliza maana hali yake haikuwa poa. Siko sawa my dear, vipi maendeleo yake? Bado ndo kwanza tumeacha wanamtibia sasa hivi. Yule daktari alikuwa ameshagoma hadi tulete karatasi ya polisi.
Ikawaje sasa? Jojo kauliza. Ningefanyaje? Nilitoa kitambulisho nikamwonyesha. What? Wewe una akili kweli? Nimeshaambia sitaki kabisa mfanye jambo la kijinga kama hili, ila hata usikii. Bosi alionyesha kuchukia sana kwa nini alikuwa ametoa kitambulisho. Ningefanyaje mkuu? Masudi akajitetea. Masudi, yani kuna muda nikoseaga na funga tu, ila leo umenikosea sana. Unajua sipendagi. Sasa kwa nini umefanya hivyo? Prince alicharuka sana, hakutaka kumsikiliza au kumuelewa Masudi, alimfokea kwa sauti ya juu sana. Masudi alibaki kimya, hawezi kubishana na bosi wake. Ila bosi akaendelea kuongea maana hakufurahishwa kabisa na kitendo kile alichokuwa amekifanya. Unajua sitaki kujulikana, ile bado nakuwa natafuta hiyo nafasi mimi nijulikane. Hapana, sio hivyo mkuu. Sema tulikuwa tumekosa cha kufanya, alafu mtu alikuwa yupo kwenye hali mbaya sana, mwenyewe ulimuona kabisa. Kwa nimekuelewa, basi aishi. Bosi alichukia ila hakuwa na jinsi, ilibidi tu akubaliane na hali. Ndani ya hospitali daktari akaendelea kumfanyia matibabu Veronica, alimfunga bandage kwenye kichwa, akamwekea drip la maji. Baadaye akamwacha kwanza pumzike kidogo maana alikuwa bado hajapata fahamu. Daktari alitoka wodini na kwa Veronica. Wakati huo Abdalla na Rama walikuwa wanamfuata kwa ajili ya kupewa maendeleo ya mgonjwa. Vipi, anaendeleaje? Rama kauliza. Atakuwa sawa. Hakuna kilichoharibika, yupo sawa tu kabisa, ila hajazinduka kabisa, kwa hiyo tusubiri. Oh, tunafanyaje sasa? Hivi tutasubiri mpaka apate fahamu? Mbona tutachelewa au safari tumegairi? Abdalla akamuuliza Rama ambaye alikuwa hana jibu. Tunatakiwa kumuuliza mkuu, nini tufanye? Mimi mwenyewe hapa hizi kazi siwezi kabisa. Kubaki na linda wagonjwa hapa siwezi kabisa mimi. Abdalla kaongea kwa kuchukia. Yule tatizo lake sio muelewa kabisa. Waga anatembeza gari vibaya sana. Kuna siku atafanya ajali kubwa ndo tuone jinsi Enoki atakavyokuwa amemua kwa mikono yake. Naomba Mungu isitokee, maana sio tu yeye, hata sisi pia mabodyguard hadi walinzi tutakiona cha moto. Twende nje basi. Tumsikie atasema nini mkuu. Abdalla alitoa ushauri na kumwambia kwa mwenzake Rama. Rama hakuwa mbishi, alimwaga yule mama Ali kwamba wako nje na hawajaenda bado, ila mama Ali alifikiria kwamba anamkimbia. Ulitoka nje kwenda kumpasha habari Prince. Imekuwaje? Bosi aliwauliza Rama na Abdalla kwa wasiwasi. Kasema hajaumia sana na hakuna kilichoharibika, yupo sawa, ila bado hajazinduka. Tusubiri apumzike. Oh sawa, tutasubiri atakapoamka. Bosi alitoa amri. Rama pamoja na Abdalla akaonyesha kuchukia sana kwa nini waendelee kubaki pale wakati kuna uwezekano wao wakaenda na kurudi kesho yake, maana ilikuwa tayari ni saa 11 jioni. Wakati wanaendelea kusubiri, mama Abdalla na Rama walikuwa bado kwenye gari yao. Mkuu naye alibaki na Masudi pamoja na Jojo kwenye gari lao. Ghafla simu ilipigwa. Aliyekuwa na simu ni Masudi. Alitoa kwenye mfuko wake wa suruali na kutazama mpigaji, baadaye akamkabidhi bosi wake. Nani anayepiga? Bosi akauliza, maana simu ilikuwa ni ya kwake, ila Masudi alikuwa anashika tu kama kawaida ya mabodyguard, kila kazi ya bosi wake inamhusu yeye. Masudi alitazama anayepiga simu ilikuwa imeseviwa maidadi. Baba yako, Masudi alijibu. Pokea alafu nipe. Masudi akapokea na kumpa simu bosi wake. Aliweka loudspeaker, hakutaka kabisa kujisumbua kwa sikioni. Hello daddy, bosi aliongea. Jordan, Jordan, before 20 minutes I need you here right now. Akimaanisha kwamba kabla dakika 20 na kuhitaji hapa sasa hivi. But dad, kabla hajamaliza kuongea simu ilikatwa. I say, ngoja tuone mambo yanavyoenda hapa msikilizaji. Shit. Kijana yule ambaye alikuwa anaitwa kwa jina la Jordan aliongea kwa hasira sana. Tunatakiwa kuondoka. Mimi namuogopa sana babako. Masudi aliongea kwa hofu. Masudi, wewe unatakiwa kufuata ninachokuwa nakitaka mimi na sio mimi kufuata ninachokuwa nakitaka wewe. Samahani mkuu, nimekuelewa. Alinamisha kichwa kwa alama ya heshima. Hebu nenda katazama kinachoendelea mle ndani. Masudi aliingia ndani ya hospitali na kumkuta mama Ali bado yuko pale pale kwenye masubirio. Ilionyesha wazi Veronica alikuwa bado hajazinduka. Bado tu, Masudi akamuuliza mama Ali. Bado kabisa, nina hofu kubwa. Mama Ali akaongea kwa unyonge. Usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Subiri nimfuate daktari nijue nini kinaendelea. Masudi alimfuata daktari kwa nini kwa wazazi. Samahani daktari, naomba tuongee kidogo. Daktari akamfuata Masudi kwa ajili ya kumsikiliza. Vipi binti, hajawa sawa? Sijamwangalia, ila subirini baada kama masaa mawili atazinduka. Ndio umetuambia kwamba yuko sawa, hajapata tatizo kubwa. Ya, ila kilichosababisha apoteze fahamu ni mtu ambaye amekutana na msongo mkubwa sana wa mawazo. Kwa hiyo ukijumlisha na tukio la ajali ndio maana akapoteza fahamu, ila atakuwa sawa kabisa, wala hata usijali, ondoa shaka. Da, mimi mashaka ninayo kwa kweli, la tuombe tu Allah amfanyie wepesi. Masudi akaonyesha kuguswa na hali ya Veronica.
Upande wa Jordan alibaki akiwa anamsubiri Masudi kwa hamu kubwa sana. Hata hivyo alichanganyikiwa akijua aende kwanza kwa babake au abaki kwanza kusubiri Veronica azinduke. Alikosa chaguo sahihi. Alichukia kuona Masudi amechukua muda mrefu bila kurudi. Jojo, yani mwenzenu na pressure kwa kweli. Huyu binti kaniweka roho juu sana. Jordan akazidi kuingia wasiwasi kwa ajili ya Veronica. Atakuwa sawa, ajali yenyewe sio ya kutisha kihivyo, atakuwa sawa tu. Jojo alimuondoa wasiwasi bosi wake. Vijana wale walionyesha kumheshimu sana kijana yule mdogo ambaye ndo alikuwa ni bosi wao. Jina lake Jordan, ila walikuwa wakimuita mkuu. Jordan alizidi kusubiri matokeo, Masudi alichukua muda sana. Jordan aliona amfuate daktari mwenyewe. Jordan akafungua gari na kutoka nje, kitu ambacho Jojo hakutaka kabisa, ila atafanyaje? Wakati anatoka nje alitoa maski yake na kuhifadhi. Abdalla na Lama walikuwa hapo kwenye gari la pili, kwa hiyo walivyoona Jordan katoka kwenye gari haraka sana, wakaacha kile walichokuwa wanakifanya wakamfuata nyuma yake. Jordan aligeuka nyuma baada ya kusikia milio ya viatu, aligundua ni Abdalla na Rama, hivyo akatabasamu tu kwa furaha. Baadaye akasonga mbele hadi alipokuwa Mama Ali. Habari yako mama? Nzuri baba. Mama Ali alijibu kwa heshima tu kawaida kama ujuavyo wa mama wa vijijini au wa mama wa Uswazi. Bila shaka wewe ndio yule mama ambaye umekuja kumsimamia huyu binti aliyegongwa? Jordan akamuuliza Mama Ali. Ndio mimi. Okay. Yule kaka ambaye amevalia kama hawa alielekea wapi? Jordan akamuuliza akimaanisha Masudi. Kaingia humu. Mama Ali alionyesha kidole akimuonesha mlango ambao ulikuwa uko mbele yao. Wakati Jordan akiwa anataka kuenda kuingia kwenye ule mlango, mara moja Masudi na daktari wakawa wametoka huko wakiwa wanaongea kama watu waliokuwa wanajuana kwa muda mfupi, walijikuta wamezoeana sana. Habari yako daktari? Jordan alimtolea salamu. Niko sawa, nikusaidie nini? Daktari akamuuliza Jordan bila kujua kama ndo bosi wake Masudi. Ya, nahitaji kumuona yule binti aliyegongwa na gari. Ya, hajawa sawa, kwa hiyo subiri muda kama masaa mawili atakuwa sawa. Jibu daktari kamfanya Jordan kukosa neno la kuongea tena, alihisi kuchanganyikiwa. Is she fine? Akimaanisha kwamba yupo sawa. Of course she's fine. Akimaanisha kwamba ndio yupo sawa. Da, nini tatizo? I mean, nini ambacho kimeharibika? Yani namaanisha ameumia sehemu gani? Jordan aliongea akionyesha kupagawa alivyosikia masaa mawili ndo atazinduka. Kweli hajaumia sana, ila mguu wake tu umepatwa na shock, kwa hiyo atakuwa sawa tu. Ah, okay, tufanye hivi basi maana masaa yameenda sana, kuna sehemu tunaelekea. Jordan akachukua namba ya simu ya Masudi na kumkabidhi daktari. Naomba chukua namba hii hapa. Utanipigia ukimaliza kumtibia, nitumie bili, nitakutumia pesa kwenye simu yako. Jordan aliongea kwa akiwa anampa namba ambayo ilikuwa ipo kwenye simu yake. Ilikuwa ni namba ya Masudi, hakutaka kabisa kumpa namba yake. Kaka, hapana, mimi siwafahamu na sikufahamu wewe, kwa hiyo siwezi kabisa kuamini. Okay, mimi kweli sio tapeli na siwezi kuwa tapeli maana nawachukia sana matapeli. Ila naomba unisaidie tafadhali. Piga namba uone. Daktari akachukua namba na kuweka kwenye simu yake. Baada ya kupiga simu ya Masudi kaanza kuita. Niamini siwezi kuwa tapeli, na kama hautoamini basi sema nikutumie kiasi gani cha pesa sasa hivi nisiondoke na deni lako. Daktari alijikuta akiwa anamuamini Jordan, hivyo basi akamruhusu aondoke tu, baadaye atamtumia hiyo hela. Mama, naomba mtunze sana huyu binti tafadhali, maana wewe ndo mtu pekee ambaye unamjua, kwa hiyo fanya jitihada umsaidie kwa vyote vile. Jordan akamsisa na Mama Ali. Na kuelewa mwanangu, usijali. Let's go. Akamwambia tuondoke. Jordan aliongea na wote wakawa wamemfuata, wakaelekea moja kwa moja hadi kwenye gari. Jordan akapanda kwenye gari pamoja na Masudi, huku Jojo akiwa dereva. Kwa gari lao jingine Abdalla na Rama walikuwa wamepanda na Abdalla ndo alikuwa dereva. Safari ilianza kuelekea kwao Jordan kumsikiliza babake Jordan. Hatimaye walifika hadi kwenye jumba kubwa zuri la kifahari, magorofa kama yote, lilikuwa kama ikulu vile. Walifika hadi getini, walinzi walikuwa wametapakaa nje ya geti wakiwa na silaha, yani bunduki. Baadaye Masudi alichukua simu na kumpigia mlinzi mmoja pale getini. Kiboyo, tumesha kuwa hapa tayari, hebu fungua mlango. Baadaye alikata simu na geti likafunguliwa, akawa ameingia ndani na kupaki gari uani. Baadaye Masudi alishuka na kufungulia gari Jordan. Bwana Jordan akashuka kwenye gari na kuingia mpaka ndani sebleni. Alimkuta babake akiwa anazunguka zunguka pale sebleni, huku walinzi wakiwa wamejaa kila kona. Kuanzia getini mpaka ndani walinzi walikuwa wamejaa kona zote. Jordan pamoja na watu wake, yani Masudi, Rama na Abdalla, waliinamisha vichwa vyao kutoa salamu kwa baba Jordan. Hata salamu yenyewe hakupokea, alimkazia macho bwana Jordan. Unataka niseme mara ngapi ndo utaelewa Jordan? Baba Jordan akamuuliza mwanae swali. Baba, sina cha kujitetea lakini baba, kabla hajamalizia baba yake alimkata kauli. Lakini baba nini? Mbona unanivunjia heshima kwa nini?
Yaani mtoto unataka nini lakini eh? Ulikuwa wapi na kwa nini? Baba Jordani alikuwa ni mtu mwenye hasira sana. I say, kwa nini awe ni mtu mwenye hasira? Baba, mimi siwezi kuvunjia heshima maana hata kwenye hesabu ya watoto wako sitambuliki. Kwa hiyo nitaishi kama mtu wa kawaida tu, sitaki uumie. Chukulia kawaida tu kama hisi baridi. Jordan aliongea kwa hasira hadi babake akaamua kuwatoa walinzi wote, akaomba wabaki wao wawili tu. Ila kulibaki mlinzi mmoja babake na Jordan ambaye alikuwa anaitwa kwa jina la Mika, ndio msiri baba Jordan. Wewe Jordan, haya maneno uliyatoa wapi? Na kwa nini unaongea mbele ya walinzi wako? Unataka wajue kama unanikoseaga heshima? Jordan kabla ya kumjibu babake alishusha pumzi ndefu, baadaye akatulia kidogo na kumtazama babake. Natamani kujua ni jinsi gani ninavyokuwa naumia, ila siwezi kulaumu kama baba. Nitakaye mlaumu ni mama yangu ambaye. Jordan alishindwa kuendelea kuongea, alibaki kimya tu na kigumizi kikiwa kinamjia cha ghafla. Jordan, tafadhali naomba unielewe mwanangu. Sijawahi kabisa kukuchukia wala sikuchukia na kupenda sana tena sana. Ila kuna mambo ambayo sitaki kabisa kutoka kwako. Kwa nini hutaki kujulikana kama mwanangu? Swali babake likamfanya Jordani amtizame kwa hasira. Babake hakutaka kumsikiliza tena. Aliamua kutoka sebuleni na kuelekea chumbani kwake. Masudi alimfuata Jordani chumbani kwake. Baba Jordani alibaki na hasira sebuleni pale. Alitamani kuvunja meza kwa hasira. Mika alimfuata na kumzuia. Achana na hasira. Siku zote hasira ni hasara. Kwa hiyo naomba unielewe kiongozi wangu. Mika alimtuliza rafiki yake kipenzi Baba Jordani. Alimshika mkono na kumweka kwenye kiti atulie kwanza. Baadaye alichukua maji na kumpa anywe ili angalau hasira zipungue. Baba Jordani alichukua maji na kunywa mara moja. Swali la kujiuliza, Baba Jordani ni nani? Jordani mwenyewe ni nani? Pata majibu yako sasa hapa msikilizaji. Baba Jordani ndo alikuwa rais wa nchi ya Malawi. Jina lake lilikuwa ni Nock. Jordani ndo mtoto wake pekee wa kiume, ila alikuwa mtoto wa nje ya ndoa. Lakini Jordani ndo alikuwa mtoto mkubwa kwa watoto wake wote. Kwenye ndoa yake alikuwa na watoto wawili wa kike, Diana na Sofia, jumla watoto watatu. Kama desturi yetu Afrika, ukizaa mtoto nje au mkiachana na mwanamke, mtoto akifikia umri fulani unaweza kwenda kumkomboa. Ndio ilivyokuwa kwa Jordani. Alikombolewa na babake baada ya kuwa mtu mzima. Ila gharama yote ya ada na mambo mengine babake alikuwa akihudumia hata kabla hajamchukua. Rais Noki, yani babake na Jordan, alikuwa akiumia sana na tabia ya mwanae kujifanya mtu wa kawaida, kisa yeye hatambuliki kwa watu kama ni mwanae. Waliokuwa wanatambulika ni Sofia pamoja na Diana. Kitendo cha kutotambulika kwa Jordani kilimfanya Jordani kumchukia babake na kumuona kama anambagua sana. Haya, tuendelee na simulizi yetu. Ningekuomba kitu kiongozi wangu, achana kabisa na mwanao, anaweza kusababisha ugonjwa wa moyo, na bado nchi nzima tunakutazama wewe. Kumbuka uongozi wako ni mzuri na kila mtu anakusifia kwa ajili ya utendaji wako wa kazi mzuri. Meka alikuwa anamshauri Rais Noke baada ya kuona kwamba alikuwa ameumia sana na majibu ya mwanae. Ila sijui kwa nini anakuwa ananichukia kiasi hiki. Yaani kosa ni vile sikuwahi kumtambulisha kwa watu. Ila mbona kwenye kamati yangu anajulikana kama mwanangu? Hauwezi jua ni kiasi gani ambavyo naumia na yeye. Kwa hiyo kuna siku ataacha, wala hata usijali, tulia zako tumpe macho. Tatizo ni vile ambavyo anavyokuwa anatoka ovyo ovyo eti kisa tu hakuna anayemfahamu. Kwa hiyo hawezi kuzurika. Mimi sipendi kabisa. Da, hilo pointi. Ila Jordan anaonekana ni mtu asiyependa umaarufu, labda anaogopa kubanwa banwa tu. Asimuelewi Jordan wangu. Sijui ni shida zaidi. Yaani kisa sikuwahi kumtaja kwenye interview zangu wakati sijawa rais ndo kinamuumiza sana. Na mbona sasa hivi namtaja ila hataki nimposti au kutoa picha yake kwa mtu, kwa nini? Naomba muache afanye anachokitaka. Ila ukiona anafanya kosa jaribu kumwelekeza. Ili hata kama akipata shida yote ile asilaumu mtu au kulaumu wewe hapo. Kwa hiyo usisite kumshauri. Asante Mika. Naomba warudishe walinzi wote. Walinzi wote akarudi kwenye nafasi zao kama kawaida. Upande wa Jordan alikuwa amechukia sana, ila Masudi aliingia na kuanza kumlaumu. Ulichokifanya sio poa Jordan wangu. Hauwezi kujua ni kiasi gani mimi naumia my dear friend. Wewe acha tu, naumia sana. Na siwezi kukubali maisha ya umaarufu kamwe. Nitabaki kwa hivi hivi mpaka pale nitakapokuwa nimetaka mimi kujiweka wazi. Jordan akaonyesha kuumia sana na jambo lililokuwa limewahi kutokea hapo kabla. Najua unaumia, ila Jordan ujue kuwa babako ni baba tu. Kama ni msamaha babako alishaomba sana mpaka akachoka. We bado unamgombeza tu, kwa nini? Hebu kubali msamaha babako. Muwe sawa tu. Mambo yaishe na uwe free kama dada zako Sofia na Diana.
Baada ya babangu kutoka kwenye media kipindi hicho ajawa rais kwamba ana watoto wawili tu wa kike. Basi niliumiaga sana SM mpaka nikasema sitokaa nikampokea kama baba kwangu. Ila isitoshe mimi sijulikani popote pale, hata kwenye identity zake pia sipo. Hiyo ni sawa, lakini nilitamani kukaa mbali na babangu ila nikashindwa kwa sababu mama alikuwa hana uwezo wa kuweza kunisomesha, na ndio maana baba alipata bahati ya kuwa karibu yangu na kunitoka mama. Tuachane aliyopita tugange yajayo. Hivyo basi ishi kama mtoto wa rais tafadhali. Na sisi tunataka kuweza kuheshimika kama tu mabodyguard wako. Masudi aliongea akiwa anamaanisha kabisa. Sitaki maisha maarufu. Kwanza inanifanya niishi kama mfungwa, sitaki kabisa. Wewe ndio maana anasema kwamba wewe sio mtu wa kawaida kabisa Jordan. Yaani wenzio tunazitafuta nafasi kama hizi ila wewe unazichezea kabisa. Masudi tafadhali niache. Niache ndani, nachoka akili yangu mimi. Jordani alijitupia kitandani kwake na kulala zake, alipitiwa na usingizi akalala. Upande wa Veronica alikuja kushtuka, ilikuwa tayari saa 2 usiku. Alishangaa na kujikuta yuko hospitali tena akiwa anatupia maji mkononi. Nimefikaje hapa mimi? Mbona sikumbuki chochote kile? Veronica kumbukumbu zikawa hazijamkaa sawa kabisa, hivyo alianza kufosi akili yake kuweza kukumbuka nini kilikuwa kimetokea. Wakati huo daktari alikuwa amefika akiwa na vipimo mkononi mwake. Wow, hatimaye umeamka kipenzi. Vipi hali yako? Daktari akamuuliza Veronica kwa tabasamu. Nilifikaje hapa? Alafu mbona sikumbuki kitu? Alafu kichwa kizito sana, sikiwezi, naomba kitoe. Mama Ali naye alikuwa yuko ndani ya wodi kuja kuangalia hali yake. Aliposikia Veronica akiongea vile kweli alipagawa na kujua kabisa Veronica basi ukichaa umeshamshika, yani ni uchizi tu. Unaitwa nani? Daktari akamuuliza Veronica ambaye alibaki kumtazama bila kumjibu. Au jina lako? Mama Ali akamuuliza kwa wasiwasi, akatamani Veronica kumkumbusha. Veronica kichwa kilianza kumuuma. Hapo hapo daktari alichukua sindano ya usingizi akamchoma. Taratibu Veronica alilegea na kulala mara moja. Daktari, usiniambie kama amekuwa chizi au kumbukumbu zimepotea, tafadhali usiniambie hivyo. Mama Ali aliuliza na kuangua kilio. Usilie mama, baada ya masaa 7 atakuwa sawa, usijali wala kusumbuka sieti. Daktari alizidi kumpa moyo mama Ali. Upande wa Junior, tokea asubuhi mpaka saa 3 usiku hajamuona dadake Veronica. Aliingiwa na hofu. Alikosa amani, akatoka nje na kwenda kumuulizia kwa majirani, ila wapi, alimkosa. Junior alivyomkosa dada yake, moja kwa moja alichofikiria ni kwamba dada yake alikuwa amewakimbia na kuamua kuwatupa. Dada, naomba isiwe kweli. Unaweza kutukimbia kweli? Ah, sitaki kuamini. Naomba isiwe kweli. Junior alianza kulia, ila aliogopa kulilia ndani ili mama yake asigundue kinachoendelea. Akatoka nje na kuanza kulia. Hapo njaa ilikuwa imemponda mno, maana tokea wale vitumbua vya asubuhi alikuwa hawajatumia kitu chochote kile. Kuna kitu ambacho alikumbuka Junior. Aliacha kulia, kainuka mbio safari moja kwa moja mpaka kwenye nyumba fulani hivi nzuri, japo haikuwa nzuri kihivyo, ila ilikuwa ni nyumba nzuri kuliko zote pale mtaani kwao. Alibisha mlango, hatimaye akafunguliwa na kabinti kadogo. Unataka nini? Kale kabinti kalimuuliza kwa utani fulani hivi, maana ilionekana wazi walikuwa wamezoeana. Namuulizia Dijuma yupo? Junior alijitahidi kujiweka sawa ili kale kabinti kasigundue kama alikuwa analia. Dijuma yupo, ila anatazama mechi. Sijui kama atakubali kutoka nje na kuacha mpira. Mwambie Junior anamtaka. Sawa, nitamwambia. Ila hadi unipe 100 kwanza. Junior mwenyewe alikuwa hana hata 50. Alikuwa anahisi njaa ya kufa mtu. Tokea asubuhi alikuwa ametumia ile chai na vitumbua hadi usiku alikuwa hajala chochote kile, yeye pamoja na mamake. Nitakupa ukimleta, naomba nisaidie. Namhitaji sana. Junior alifikiria kwamba kale kabinti kamemdanganya Dijuma hayupo ndani. Sawa, nakuletea. Sawa, fanya haraka. Kabinti kale kalimleta Dijuma pale alipokuwa amesimama Junior. Junior, mambo? Dijuma alimsalimia. Siko poa shem. Naomba niambie alipo dadangu. Junior aliongea kwa ushujaa kana kwamba dadake alikuwa yuko pale kweli. Junior, sijakuelewa hata kidogo. Dadako kakuaga kwamba amekuja hapa nyumbani kwetu? Dijuma, usinicheze tafadhali. Dada alitoka nyumbani tokea asubuhi mpaka sasa hivi saa 3 hajarudi. Atakuwa yuko wapi sasa? Umemficha? Junior alipaza sauti kidogo. Na kuheshimu sana Junior, ila muda mwingine unatakiwa kuuliza kabla ya lawama au kabla ya yote. Mimi tokea jana sijamwona dadako, kwa hiyo namtoa wapi sasa? Junior alikosa nguvu na mawazo yake alifika mwisho kabisa. Alijiona jinsi gani alikuwa anabaki na kazi ya kutafuta chakula na kumhudumia mama yake. Alihisi kuchanganyikiwa akili, ila Dijuma alikuwa bado hajamuelewa Junior. Naondoka bro, samahani. Nilikuwa nafikiri kwamba dadangu yuko hapa. Yarudi kwanza huko.
Dijuma alimshika mkono na kumrudisha mahali alipokuwa amesimama. Hebu niambie kwanza, tokea saa ngapi ndo mumeachana na Veronica? Saa 12 asubuhi. Aliondoka kuuza vitumbua mpaka sasa hivi sijamuona. Junior aliongea kwa kilio mpaka Dijuma alianza kumbembeleza ili anyamaze kwanza wajue nini cha kufanya. Nyamaza, wewe ni wa kiume bana. Sasa tunafanyaje hapa? Sijui cha kufanya. Na wewe nyumbani kwanza kumtizama mama, nimemwacha peke yake ndani. Subiri nichukue simu yangu tuondoke kwanza. Dijuma kaingia ndani kwao akawa amechukua simu yake, baadaye akawa ametoka akawa ameshika safari ya kuelekea kwa Junior. Dijuma alipofika kwa Junior akamsalimia mama yake Veronica. Mama Veronica alikuwa akimtambua vizuri kama ndo mpenzi wa mtoto wake Veronica. Alitamani sana kumuuliza kuhusu Veronica ila alishindwa. Mwisho wa siku mama alianza kulia. Mama, unalia nini? Junior akamuuliza mama yake ambaye alikuwa ameshindwa kujibu kabisa. Aliendelea kulia tu. Mama, acha kulia, nyamaza mama. Dijuma naye alimbembeleza mama yake mkwe. Namtaka Veronica. Mama aliongea kwa shida sana, ila wote walimuelewa kama alikuwa amesema namtaka Veronica. Dijuma alimsogelea mama Veronica baadaye akaanza kuongea naye. Veronica yupo mama. Kuna sehemu kaelekea kufanya kazi, hivyo kaambiwa kwamba atalala huko, ndo maana mpaka sasa hivi hajarudi, ila yupo. Nimeongea naye kwenye simu na bosi wake aliyekuwa amemchukua. Nyamaza basi mama. Veronica yupo salama kabisa mwanao. Dijuma alimpangusa machozi mama Veronica, baadaye akabaki pale karibu yake. Junior, mbona nyumba haifanani kama umepiga? Dijuma kauliza baada ya kuona nyumba ilikuwa ipo kibaridi sana. Tokea asubuhi tumekunywa maji ya sukari tuna vitumbua mimi na mama. Junior alijibu kwa unyonge, maana alikuwa na mashaka sana na Veronica. Alikuwa juu wapi alipokuwa ameelekea, hakuwa anajua wapi pa kuweza kumtafutia. Mbona hujaniambia? Hebu chukua 1000 tafuta chakula huko nje. Ila vibanda vingi vimeshafungwa, utafanyaje sasa? Nipe hela, najua nitakachokifanya, wala hata usiwe na wasiwasi, nitapata mboga tu. Kuna kiasi cha unga humu ndani na mkaa pia, mboga nitapata. Dijuma alikuwa amechukua shilingi 1000 na kumpatia Junior. Junior akaelekea kwa mama mmoja hivi jirani yao. Alikuwa anauza mboga mboga na pia alikuwa na kibanda nyumbani kwake ambapo alikuwa anauza dagaa, nyanya na vitunguu. Junior aliomba dagaa 500 pamoja na mafuta 200 na kitunguu pamoja na nyanya, akarudi zake haraka. Baadaye aliwasha moto na kuanza kupika kwa haraka sana. Mama, napika chapu tule mamangu. Junior aliongea kwa utani ili kumuonyesha mamake kwamba Veronica yupo salama, maana Veronica ndo kipenzi cha moyo wake. Mama alibaki kimya, ila kidogo alikuwa ameanza kuelewa na kuona huenda ni kweli Veronica yupo kwenye mikono salama, ila Dijuma mwenyewe alikuwa hajui alipo Veronica pia. Alichukua simu na kuanza kuchati na baadhi ya watu wake kuuliza kama amemwona Veronica, wengine walikana. Junior akaendelea kupika chakula na baada ya lisali moja alikuwa tayari ameshamaliza kupika, aliweka ugali wakaanza kuutumia. Ila Dijuma alikataa kutumia, alidai kwamba ameshiba. Walianza kutumia chakula, baadaye Junior akawa amechukua dawa na kumpatia mama yake. Tena wakaendelea kula huku akimlisha mama yake. Upande wa Jordani alikuwa amekuja kushtuka, ilikuwa ni saa 4 usiku. Alikumbuka vizuri kuhusu Veronica, hivyo aliomba simu ya Masudi, baadaye akampigia yule daktari. Hello, Jordani aliongea baada ya simu kupokelewa. Hello. Unanikumbuka vizuri? Jordani akamuuliza daktari. Ndio bro, niambie. Vipi hali ya mgonjwa inasemaje? Mgonjwa hali yake bado hayupo sawa, maana alizinduka ila ufahamu bado haujarejea vizuri, yani kumbukumbu hana kabisa. Unasemaje? Kumbukumbu hana? Jordan akaongea kwa mshtuko sana akiwa anamtizama Masudi ambaye naye pia alishtuka kwa taarifa hizo. Ndio kabisa, nimeamua kumchoma sindano angalau apumzike, tuone itakavyokuwa mida ya saa 8 usiku hivi. Kwa kuwa ni zamu yangu nitalala hapo hospitalini, nitajua kama amepoteza kumbukumbu kweli au ni vile kuchanganyikiwa tu. Subiri muda wa masaa 7 hivi. Taarifa ya kupoteza kumbukumbu kwa Veronica zikamfanya Jordan kukosa nguvu. Alijikuta akiwa ameachia simu ikaanguka. Bahati nzuri ilikuwa kitandani, hivyo simu ilidondokea kitandani. Akasema amepoteza kumbukumbu. Masudi akauliza kwa mshangao, maana alikuwa hasikii alichokuwa anakiongea daktari, alikuwa anamsikia tu Jordani. Ndiyo, Jordani akajibu kwa unyonge sana. Mbona huyu binti anakupa stress sana kwa nini? Unauliza swali gani hilo? Hujui kama ni raia wa Malawi? Mimi kama kiongozi naanzaje kuua raia wangu? Hata hivyo sio poa tu. Mimi ni mtu natakiwa kuwa na huruma Masudi. Jordani akajaribu kumuelewesha Masudi. Mkuu, Ila unalichukulia kwa uzito sana kuliko hata Jojo aliyemgonga. Da, hebu jaribu kufikiria, Jojo asingelikuwa na mimi pale angemgonga vipi? Si mimi ndo ambaye nilikuwa na Jojo na nilikuwa nampa maelekezo wapi tuelekee. Uone kama mimi bado nipo kama sababu ya yule binti kugongwa. Sawa mkuu, nimekuelewa. Masudi alikuwa hajaelewa ila alijifanya kuelewa tu ili mada isiendelee. Mwamsha Abdalla kwanza. Jordani alimwambia Masudi, Masudi akawa amemfuata Abdalla alipokuwa amelala akamwamsha. Abdalla mwenyewe aliamka na kumfuata Jordani. Nahisi njaa, tafadhali wafuate jikoni wakupe chakula changu haraka sana. Jordani alimpa maelekezo Abdalla. Mkuu, na kwa nini hawajaleta chakula chako huku? Mbona siwaelewi wapishi wa hapa ndani? Masudi akauliza swali la msingi kabisa ila Jordani akamtuliza. Abdalla akafika jikoni akamkuta Sabra alikuwa anaosha vyombo saa 4 za usiku ili kupunguza kazi za kesho asubuhi. Wewe vipi? Abdalla akamsalimia kiselasela. Poa tu, unataka nini? Chakula cha Jordani kinahitajika chumbani kwake. Sabra alishindwa kuelewa chakula cha Jordani tena. Mbona nilipakua chakula na akachukua mama na kusema kwamba atampelekea mwenyewe? Mama gani unamuongelea hapa? Abdalla aliuliza kana kwamba hakuwa anamjua mama aliyekuwa anaongelewa pale. Namaanisha mama mke wa rais. Kwa hiyo alikuja kuchukua chakula kwa jikoni? Ndio, na kusema kwamba anampelekea Jordani. Au alisema Sofia au Diana au kusikiliza vizuri? Maana tokea lini yule mama akampenda Jordani? Abdalla akamuuliza Sabra ambaye hata yeye mwenyewe alikuwa hana jibu la kumpa. Kiukweli sifahamu chochote kile, alichoniomba ni chakula cha Jordani, kama nimemkabidhi baadaye akawa ametoka nje. Sikujua alikuwa anakipeleka wapi chakula cha Jordani. Sabra akazidi kujitetea. Njoo utoe maelezo mwenyewe kwa Jordani, maana sijui hatuna nitamuuliza nini mimi. Abdalla alimueleza Sabra. Sabra kwa uoga uliokuwa umemtawala, maana alijua fika kwa Jordani hatamuelewa hata iweje. Naomba kamuelewesha, najua kama itakuwa ni kesi ningefanya sasa mama alikuwa amekuja kuchukua kwa nguvu. Sabra aliongea kama mtu ambaye alikuwa anataka kulia. Njoo ujieleze mwenyewe. Abdalla akatoka zake na kuelekea chumbani kwa Jordani. Sabra naye alikuwa yuko nyuma. Alifika mlangoni na kuinamisha kichwa alama ya heshima na baadaye akaingia mpaka ndani. Huyu vipi, mbona nimeomba chakula lakini anakuja mwenyewe? Jordani akamuuliza Abdalla ambaye alikuwa ametumwa. Atoe maelezo yake kiongozi, maana mimi siwezi kuelezea. Ongea na wewe, maana siku hizi kupata chakula imekuwa ni issue sana mpaka ujieleze. Jordani alimwambia Sabra. Naomba msamaha kiongozi wangu. Mama alikuja na kuchukua chakula chako ambacho tulikuwa tumeweka kwa ajili yako na akadai kwamba anakuletea mwenyewe. Kabla Jordani hajajibu alicheka kwanza, maana alimuona Sabra mjinga sana. Sabra, tokea mimi na mamako tushai kuongea kauli ambazo ziko sambamba. Najua, ila Jordani akamkata kauli. Ila nini Sabra? Nilishagawahi kukuonya kuhusu chakula changu, kama sipo mezani tafadhali niwekee chakula changu chumbani kwangu na sio jikoni au sehemu nyingine yote. Leo umefanya nini sasa? Nijaribu kumuelewesha ila hakunielewa kabisa. Siwezi kulaumu Sabra, maana yule mama namjua vizuri sana, kwa hiyo acha nipambane naye tu vizuri mimi mwenyewe. Jordan alitoka kwa hasira chumbani kwake, ikabidi Masudi na Abdalla wamfuate nyuma yake. Jordan akaelekea hadi mlangoni kwa chumba cha babake na mamake. Alibisha mlango, walinzi walishindwa kumzuia maana ni mtoto wao. Mlango ulifunguliwa, akatoka mamake wa kambo. Afadhali umeamka wewe mwenyewe ambaye unatafutwa. Angeamka babangu ningechukia sana. Jordani aliongea kwa hasira. Unajua mtoto una adabu kweli. Watu wanalala unakuja kubisha tu mlango kama chumba cha watoto vile. Jordani alicheka kwanza baada ya kuambiwa kwamba ana adabu. Kwa hiyo wewe ndo una adabu si eti? Yaani wewe mama unanitaka mimi nini labda? Sijawahi kukosea ila bado unanitafuta kila kona, kwa nini Mama Sofia? Jordan akamuita mke wa babake Mama Sofia. Sofia ni binti wake wa kwanza. Mama alichaluka kusikia kwamba anaitwa Mama Sofia. Jordan, umenihitaji? Aliuliza kana kwamba hakuwa amesikia vizuri jina lilikuwa ameitwa. Mama Sofia. Jordan alikazia ili asikike vizuri kabisa. Mimi ni mama yako. Mbona nikosea heshima unanivua nguo? Samahani sana, tengua kauli yako. Siwezi kuwa na mama kama wewe. Yaani mama sijajielewa, siwezi kuzaliwa na wewe. Kwanza ungebahatika kunizaa mimi, huenda akili zako zingekaa sawa. Jordani, unataka nini kutoka kwangu? Mbona unanisakama wewe mtoto? Hilo swali nilikuwa natakiwa kuuliza wewe. Kwa nini unaingilia anga zangu wewe? Kivipi? Naomba chakula changu. Jordan alivyoongea kuhusu chakula, mama akamtazama kwa dharau. Mama Sofia alizoea kuitwa mama wa taifa, ndio jina maarufu kwake. Sikiliza, chakula sina, nimekitupa. Unasemaje mama? Chakula nimetupa tayari. Kwa hiyo nile wapi? Kwa mamako mzazi. Nimependa sana jibu lako. Subiri muamshe baba, alafu uongee huo utumbo mbele yake. Aliogopa sana alivyokuwa amesikia hivyo. Jordan akawa amesogelea mlango wa chumba vizuri, ila mama yake alimsukuma Masudi na Abdalla akawa amemkamata.
Hapo rais akawa ameamka baada ya kusikia makelele na kumuona mke wake yupo mlangoni amesimama. Aliinuka na kuufuata mlango na kumkuta Jordani yupo pale pamoja na Masudi na Abdalla na mke wake yupo mlangoni. Rais alifungua mlango wote ukabaki wazi vizuri, maana mke wake alikuwa amefungua kidogo tu, hakutaka kufungua mlango wote. Nini kinaendelea? Rais aliuliza, yani mke wake na mtoto wake Jordani. Baba, namheshimu sana mke wako, ila naona hataki heshima ninayokuwa nampa. Anataka nimkosee heshima na mimi sitaki. Kuna nini tena mwanangu, eh? Rais alishindwa kuelewa mbona mizozano tena. Mume wangu huyu mwanao huyu kadai kwamba kuna siku atakuja kuniua eti hanitaki. Mke wa rais aliongea kwa madeo kama mtu anataka kulia. Yule kwa nini umeongea hivyo? Ni mama yako huyu ujue. Baba, huyu sio mama yangu. Maana angelikuwa ni mama yangu ninayemjua mimi kamwe asingenifanyia vitu anavyonifanyia mimi. Sasa hivi nalala njaa kwa sababu yake. Kachukua chakula changu na kuficha ili tu nilale njaa. Kweli? Angelikuwa ni mamangu mzazi angenifanyia kitu kama hicho? Rais akamgeukia mke wake kwa hasira sana. Mama wa taifa, kwa nini umefanya hivi? Nakuuliza kwa nini umefanya hivi? Rais alimfokea mke wake kwa sauti ya juu sana. Mume wangu amekudanganya ni hivi? Rais alimkata kauli mke wake. Funga mdomo wako. Kweli wewe ni mama wa taifa, unafundisha nini taifa lako? Eh? Yaani mke wangu unanipatisha aibu sana mbele ya. Rais alishindwa kuendelea baada ya kumtazama Jordan alikuwa bado yuko pale. Aliamuru atoke, baadaye akawa ameushika mkono wa mke wake na kumuingiza ndani, akafunga mlango wa chumba vizuri. Mke wangu, unanipatisha aibu sana. Sijui nisemeje kwa kweli. Mbona Jordan ni mtoto mzuri sana yule, ni mwanangu na namjua vizuri sana. Usimjaze mwanangu sumu tafadhali sana. Unajifanya kumpenda sana Jordani. Kama ni mwanao, kwa nini hukuwahi kumtambulisha kwa watu hapo kabla? Leo ndo unajifanya kwamba unampenda sana. Eti mwanangu. Mama wa taifa aliongea hivyo, baadaye akalala zake na kumwacha mume wake akiwa anatatarika tu. Upande wake na Junior nyumbani kwa Veronica. Dijuma ilibidi alale kwa Veronica maana Junior alikuwa ni muoga sana, kulala yeye na mama yake tu asingeweza. Hivyo Dijuma alilala chumbani kwa Junior, baadaye Junior akalala sebuleni pamoja na mama yake. Junior alibaki anamsimulia mama yake hadithi za sungula mpaka mama yake alikuwa amecheka, kitu ambacho Junior alikuwa amefurahi sana na kufarijika. Kicheko cha mama yake ndio ilikuwa ni furaha kubwa sana kwao. Upande wa Jordan na watu wake chumbani sasa baada ya mizozo na mama yake. Kiongozi wangu, hivi chakula angelikupa ungekula kweli au ulitaka kufanya fujo tu? Masuda akamuuliza Jordani ambaye alikuwa anatizama kwenye ukuta. Nilitaka ajue kwamba anachokifanya ni ujinga. Chakula kipo kingi, kwa nini achukue chakula changu? Uone kama alitaka kunikomoa. Tunalijua kama nitasema ndio maana kama amechukua. Ungemwacha tu. Nakwambia Sabra akuandalie chakula kingine tu. Masudi, yule mama ni mjinga sana. Nilikuwa nataka kumuonesha kama ujinga wake mimi una faida, ila unamdhalilisha tu bure. Walinzi wote pale wameshajua kilichotokea, ndio nilichokuwa nakitaka tu hicho. Yaani unajipotezea muda tu. Mtu wa tabia mbaya hawezi kabisa kubadilika hata iweje, mwache tu apambane na hali yake. Na yeye pambana na yako kwako. Asante Masudi, nimekuelewa. Kesho tufanye tuende tumuone yule binti. Masudi alionyesha kuchukia sana alivyokuwa amesikia kwenda kule kwa kina Veronica. Abdalla naye alichukia, baadaye akamuonyesha Masudi kwamba amshauri wasiende. Masudi alimuelewa Abdalla, baadaye akamfuata Jordan maana ni rafiki yake sana, japo ni mlinzi wake pia, ila ndo rafiki pekee yake aliye naye. Kiongozi wangu, naomba achana na yule binti kwanza. Tutatuma tu hela baadaye daktari atamhudumia. Masudi akaongea kwa upole kwa anamshika bega Jordan kumsihi. Siwezi Masudi, roho yangu haipati amani kabisa, kila muda nakuwa namfikiria yule binti. Masudi alichukia kusikia Jordan alikuwa anamkata kauli ile. Sawa, acha nisikupinge. Masudi akaelekea kulala maana wote walikuwa wanalala chumba kimoja, ndio Jordan alivyokuwa amemwaga. Jordan alibaki na mawazo chungu nzima kuhusu maisha yake, kuhusu Veronica aliyekuwa amepoteza kumbukumbu, alijikuta akiwa anakosa amani na mwisho usiku walilala. Baada ya masaa yaliyokuwa yameyoma, ilifika saa 9 za usiku. Veronica alizinduka na kutazama mbele yake akamwona Mama Ali. Kichwa chake kinamuuma sana. Alitazama kile chumba kwa umakini sana, baadaye akatazama mkono wake ulikuwa na drip, kisha akamtazama Mama Ali vizuri. Mama Ali, Veronica alimuita kwa sauti ya chini sana, maana kuongea kwa nguvu alikuwa hawezi. Alimuita Mama Ali, alikuwa mbali sana kwenye usingizi. Mama Ali, kidogo alipaza sauti yake na Mama Ali aliamka baada ya kuhisi kama anaitwa. Veronica, uko sawa? Nimefikaje hapa Mama Ali? Veronica aliuliza baada ya kuona hakumbuki vizuri kilichotokea. Mama Ali alifurahi sana kuona alikuwa kazinduka. Alirukaruka. Veronica, kikubwa ni uhai wako. Sitaki jingine. Ukiwa mzima ndo furaha yangu mimi. Mama Mali, mimi sikumbuki vizuri, imekuwaje mpaka nikaja hapa? Veronica alizidi kuuliza maswali ila Mama Ali aliogopa kumjibu, alitamani daktari ampe ruhusa kama anaweza kumueleza ukweli. Mama Ali alitoka na kwenda kumfuata daktari. Bahati nzuri alimuona akamuita na kumpa habari kama alikuwa amezinduka na anaendelea vizuri, maana kuna baadhi ya vitu anakumbuka. Wakaongozana mpaka wodini, wakamkuta akiwa ameinuka mwenyewe. Veronica aliwaona tu na alianza kulia. Mama Ali, mama yangu na mdogo wangu, sikupeleka chochote kile nyumbani hawajala tokea asubuhi. Veronica akaongea huku machozi yakimtiririka. Usijali, wamekula. Tunapelekea chakula. Daktari aliamua kumdanganya ili angalau anyamaze. Daktari, kweli? Ila nimefanyaje ili kuwepo hapo hospitalini? Mama Ali, nini kimetokea kwangu? Veronica alishika kichwa chake na kugundua kwamba yupo na bandage. Alijitahidi kukumbuka ila ghafla kichwa kilianza kumuuma mara, mara nyingine tena. Daktari aligundua kitu kama hicho. Unaitwa nani? Daktari akamuuliza kimtego tu. Veronica Maz. Hilo ndilo jina langu. Maz, mbona ni sayari hiyo? Daktari aliongea kwa utani. Ndio, hata shuleni nilikuwa nachekwa sana eti mimi ni sayari. Usijali, ni jina zuri sana. Mimi nalipenda sana. La kwako ni nani? Veronica alijikuta akiwa anaanza kupoteza mawazo na kuwa sawa sasa. Mimi naitwa Dr. Michael. Jina zuri sana, nimelipenda. Veronica alitabasamu. Tibadili la kwako. Hapana, mimi nalipenda sana jina langu kupita maelezo. Wow, unajikubali sana. Ndio, tena sana tu. Pia naweza kufanya chochote kile ambacho watu wengine wa umri wangu wanaweza. Majibu ya Veronica akamfanya daktari kugundua kuwa Veronica ni mpambanaji. Mama Ali alifurahi sana kumuona Veronica alivyokuwa anaongea na daktari vizuri kabisa bila shida. Mama Ali, nimefikaje hapa? Veronica aliuliza. Mama alimtazama daktari ambaye alimruhusu kuongea ukweli. Umegongwa na gari. Ilikuwaje? Maana nakumbuka nilikuwa nauza vitumbua. Kabisa, umekumbuka. Sasa nilitaka kuvuka barabara sieti? Ya, ndio, ghafla kagongwa na kuletwa hapa na waliokugonga. Kwa hiyo bili watalipia? Veronica aliuliza, maana kiupande wake anajua jinsi gani walivyokuwa kwao. Ndio, wameshalipia tayari. Daktari mdanganya ili kuepuka kumpa mawazo, maana asingelikuwa amelipiwa angefikiria kwamba hawatolipa tena. Angefikiria kwamba wamemkimbia tu. Ila mama yangu yupo sawa, si eti mali? Veronica aliuliza kwa wasiwasi mkubwa sana, maana mama yake ndo kila kitu kwake. Yuko sawa, wala usijali. Junior anamwangalia vizuri. Mama Ali alimdanganya kabisa, hakutaka kabisa kumpa mawazo. Utakula chakula? Daktari akamuuliza Veronica. Ndio, najihisi njaa. Daktari akachukua simu na kumpigia mhudumu wa hospitali akampa maelekezo alete chakula. Maana alikuwa anapika hospitalini hapo, wanampatia mgonjwa chakula. Muda kidogo chakula kikaletwa, akawa amempa Veronica na Mama Ali naye pia akapewa. Baadaye wakawa wameanza kula wote kwa pamoja. Veronica alikula chakula kama mwizi. Dakika chache alikuwa amemaliza chakula, ilikuwa ni wali maharage. Mama Ali yeye hakula sana, hivyo basi chakula kilichobaki alimkabidhi na Veronica. Veronica alitumia kile chakula na kumaliza tena, alihisi kushiba. Baadaye alipitiwa na usingizi na kulala zake. Manesi walifika na kumcheki vizuri, aligundua kwamba yupo sawa. Asubuhi na mapema sana Mama Ali alielekea nyumbani kwao Veronica na kuwapasha habari ya Veronica. Alimkuta Junior ameshaamka, alikuwa anataka kuwasha moto kwenye jiko, mamake alikuwa bado analala. Karibu sana Mama Ali, Junior alimkaribisha. Njoo kwanza ukutonge. Mama Ali alimuelezea kwa sauti ya chini mradi mama yake asisikie kitu. Walitoka chemba, ila Junior alikuwa na maswali kichwani mwake, kulikoni mbona Mama Ali kaja kwa staili mpya kabisa. Junior, pole mwanangu sana. Nimekushtua, ila najua kwamba ugonjwa wa mama yenu, hivyo siwezi kuongea vitu kama hivi mbele yake. Kuna nini Mama Ali, mbona unanipa pressure? Junior aliuliza kwa hofu. Mpaka sasa Veronica hujamuona hapa sieti? Ndio. Unajua sehemu aliyopo? Ndio, Mama Ali alijibu kwa ufupi. Yaani ana starehe tokea jana. Hatujamuona kabisa, mama anasumbua na kukosa amani muda wote. Veronica yeye yupo tu anakula bata huko. Kabla hujalaumu wangu nauliza kwanza. Dadako ni mgonjwa na sasa hivi yuko hospitali. Unasemaje Mama Ali? Hebu niambie kama ni uongo basi. Junior alipagawa na kuweka mikono kichwani kwake. Ila yupo sawa, anaendelea vizuri. Mama Ali aliposema yupo sawa kidogo Junior akawa ametulia. Unajua Mama Ali, ninaogopa sana maana baba alifariki kwa ajali, hivyo naogopa sana gari na sipendagi gari maisha yangu yote mimi. Junior aliongea kwa uzuri sana. Vizuri ni vile waliomgonga walikubali kumtibisha tu wenyewe.
Kumbe ni vizuri, ila naomba nikamuone basi. Junior alimsihi sana Mama Ali. Naenda kupika kwanza chakula nimpelekee kwanza, baadaye nitakupitia. Na wewe kapike umpe mama dawa, si eti? Sawa, nimekuelewa. Mama Ali aliondoka na kumwacha Junior ambaye alikuwa amewasha moto, baadaye akawa ameanza kusonga ugali na dagaa zilizokuwa zimebakia usiku wa jana. Ugali ulikaa tayari na mama yake alikuwa tayari ameamka, hivyo alimpa dawa, baadaye akawa ameanza kumlisha naye akarajilisha. Mama, naenda kumchukua Veronica leo au kesho, ila naenda kumuona kwanza. Junior aliongea kwa tabasamu mpaka mama yake naye akatabasamu na kuendelea kula chakula. Walitumia chakula akamaliza, baadaye Junior akabaki na kumsubiri Mama Ali tu. Mama Ali alipokuwa amefika, Junior alimwaga mama yake na akaondoka kuelekea hospitali. Walifika kwenye barabara kuu pale alipokuwa amegongwa Veronica. Hapa ndipo alipogongwa dada yako. Mimi nilikuwa niko pale napeleka vitu. Mama Ali alimuonesha Junior. Maisha yako kuna muda yanaboa ise na kufanya kumlaumu hadi Mungu aliyetuumba. Kwa nini sisi tu? Usijali Junior. Kikubwa ni uhai wa dada yako tu, maana mimi mwenyewe nilikuwa nalia tu nikikumbuka familia yenu. Mama Ali aliongea kwa uchungu huku safari ikiendelea tu. Kulikuwa kuna umbali kidogo, hivyo basi Mama Ali alisimamisha bajaji wakawa wamepanda na kuelekea hospitalini. Njiani Mama Ali alimsimulia kila kitu kilichotokea. Dadako aligongwa sababu alikuwa na mawazo chungu nzima. Dadangu lazima mawazo yawepo. Tunapitia wakati mgumu sana. Asante, tunapitia wakati mgumu ila tunakubaliana na hali halisi. Hatutaki kukata tamaa. Ila Mama Ali, sisi hali yetu ni ngumu zaidi afadhali ya wewe kuliko sisi. Naelewa, ila ukumbuke kwamba kuna ambaye anapitia mengi kuliko hata wewe. Mama Ali akaongea jambo kubwa sana japokuwa Junior alichukulia kikawaida sana. Waliendelea na maongezi hadi walipokuwa wamefika hospitali, waliruhusiwa kumuona mgonjwa wao. Waliingia wodini alipokuwa Veronica, walimkuta yupo macho anatizama tu juu huku akiwa ni mwenye mawazo sana. Unatakiwa kuwa sawa Veronica. Mama Ali aliongea kwa sauti ya mkazo mpaka Veronica akawatazama na kumuona Junior. Junior, vipi mama, anaendeleaje? Veronica alimuuliza mdogo wake Junior kwa tabasamu, maana alifurahi kumuona mdogo wake. Mama yupo sawa, sema tu jana ndo alikuwa anakuulizia tukamdanganya kwamba upo kazini umepata kazi. Nimemisi sana mamangu. Veronica alianza kulia. Utakwenda kumuona na usijali. Acha kulia Veronica tafadhali. Kwanza natoka lini hapa? Hadi kumuuliza daktari kwanza. Veronica alijaribu kuinua mguu wake ila ulikuwa ni mzito sana. Akashindwa kuelewa mbona mguu mzito sana namna hiyo. Mama Ali, mguu wangu umekuwa mzito. Veronica aliongea huku akiwa anafanya jaribio la kuinua mguu tena. Alivyosema hivyo Mama Ali akawa ameingiwa na wasiwasi. Alichokifanya ni kupakua chakula na kumpa Veronica na baadaye akapakua kingine na kumpa Junior. Kisha akamfuata kwanza daktari ili kumuuliza vizuri. Daktari, mbona Veronica adai mguu ni mzito hawezi kunyanyua? Mama Ali alimuuliza daktari ambaye alikuwa anaandika, na alivyoulizwa swali hilo aliacha zoezi la kuandika. Ndio, atabaki kilema wa mguu? Hapana, ila atakuwa anatembea kwa shida sana mpaka pale mguu utakapokuwa umenyooka, maana mifupa haijakaa sawa. Majibu ya daktari akamfanya Mama Ali akose nguvu kabisa. Yaani amekuwa nusu mlemavu? Hapana, yupo sawa, sema kutembea ndo kutakuwa na shida kutokana na mishipa ya mguu. Pia anatakiwa kuweza kufanyiwa mazoezi kila siku ya miguu yake, asibaki chini, inaweza kubaki vile vile milele. Nimekuelewa daktari, tulifanyia kazi hilo. Ila kutoka lini? Tuangalie kesho kama Mungu akijalia. Sawa, asante. Daktari alichukua simu na kumpigia Masudi, ila aliyepokea ni Jordan. Daktari akampa maelezo yote na maendeleo ya mgonjwa mpaka Jordan akawa amefurahi. Baadaye akamtumia hela, ilikuwa ni 200,000. 50,000 ya mgonjwa na 150,000 ilikuwa ya matibabu. Daktari akatoka na kwenda kumpa Mama Ali pesa, maana ndivyo alivyoagizwa Jordan. Alifika na kumkabidhi hela Mama Ali. Wale watu wametuma hii hela hapa kwa ajili ya matumizi yenu. Daktari akaongea, baadaye akawa amempa hela Mama Ali. Kwa hiyo waliona kuwa sisi tuna haja na hela zao, si ndio? Mbona hawana utu, wanashindwa kabisa kuja hata kunitazama? Hivi kwa nini matajiri wanakuwaga hivi? Veronica aliongea kwa hasira sana. Ni watu safi sana Veronica, yaani watu wazuri. Jana walikuwa wanataka kulala hapa kwa sababu yako. Waligaili safari yao. Usiwachukie. Nawachukia. Wamenilibia biashara yangu mimi. Jali afya yako, acha kufikiria kuhusu biashara. Mama Ali alijaribu kumweka sawa Veronica. Ikulu kwa Rais Noki. Jordani baada ya kumaliza kuongea na daktari alianza kujiandaa kwa ajili ya kuelekea hospitali ili kumwona Veronica kamkaje. Alijiandaa vizuri, baadaye akamuita Masudi na Abdalla wakawa wametoka mara moja. Rama kabaki maana Jordani hakutaka kuongozana na watu wengi. Jojo aliitwa na Abdalla, baadaye akatoka nje uani kuchukua gari wakaondoka. Jordani alishangaa kuona kwenye gari lake mlinzi yupo kaegamia gari lake.
Wanipishe, Jojo alimueleza yule mlinzi. Uende wapi? Mlinzi yule alimuuliza Jojo. Jojo kujibu alimuonesha ishara yule mlinzi, alitazama nyuma na kumwona Jordani. Alimtolea salamu ya heshima. Kiongozi wangu, rais amekataa, hakuna gari la kutoka wala kuingia ndani. I say. Simulizi yetu msikilizaji inaitwa New Chapter, yani ukurasa mpya. Nani ambaye anaongelea kuhusiana na ukurasa mpya na huo ukurasa mpya ulikuwaje? Sehemu ya kwanza msikilizaji, sina la ziada, tunakuwa tumeishia hapo. Au ngoja tuongeze kidogo msikilizaji kujua ukurasa mpya nani ambaye anaufungua. Iko hivi msikilizaji. Amekataa kwa watu wote au kwangu tu, maana sidhani kama inawezekana hiyo. Jordan akauliza bila kuelewa. Ndio, nimeambiwa hivyo na rais. Pia kanipa kazi ya kusimama hapa, kiongozi wangu. Mlinzi akaendelea kumjibu kwa heshima tu. Naona hii sheria leo ni kwa ajili yangu na sio kwa kila mtu. Ameona atumie njia hiyo ili nisijisikie vibaya. Jordan akaongea baadaye akarudi ndani kwa hasira sana na kwa mwendo wa kasi sana. Usiende kufanya bako chochote kile mkuu. Tafadhali rudi chumbani kwako tu my dear. Masudi aliongea huku akiwa yuko nyuma yake. Ye pamoja na Abdalla na Jojo walikuwa wamefuatisha mwendo wake huyo Jordani. Jordani alikuwa na hasira mpaka akawa anashindwa kumjibu Masudi na kuendelea tu na harakati zake. Aliingia ndani na kumfuata babake kwenye makazi yake, yaani kwenye kiti chake kabisa cha uongozi kama rais. Ilikuwa ni ghorofa ya 5. Alifika na kuingia kwa kasi. Alimkuta babake Mr. Doki akiwa anapepewa tu, maana alikuwa akihisi joto sana. Ulikuwa ni msimu wa joto. Watu walifika na kumtolea salamu ya heshima kwa kuinamisha vichwa vyao. Jordan alifanya hivyo hivyo pia na hasira zake zote, ila kwanza alitoa salamu. Na kusikia kuna hoja nyingine, rais akamjibu Jordan mwanae. Baba, kwa nini siruhusi kutoka nje kwa leo? Jordan akauliza kwa kuchukia, uso wake ulikuwa umejaa na hasira. Kwa nini hutaki kutoka kwenda sehemu yoyote ile? Baba, kwa nini? Kuna sehemu muhimu naelekea. Jordan akaongea kama mtu aliyekuwa anataka kulia. Jordan mwanangu, naomba unielewe tafadhali. Leo hakuna kutoka nje na hofia usalama wako. Baba, kuna kitu ambacho naenda kukifanya, nitarudi sasa hivi tu. Jordan akambembeleza baba yake, ile baba yake aligoma kwa hasira. Jordan akatoka zake nje. Alitoka kama kawaida, walinzi wake walikuwa wako nyuma. Akarudi chumbani kwake kwa hasira sana na kukaa kitandani. Yule binti hawezi kutuelewa, next time tukienda kumwona lazima iwe leo. Jordan akaongea kwa unyonge sana. Asipokuelewa itakupunguzia nini kwako? Nashindwa kuelewa unavyokuwa unamsumbukia yule binti mzee. Masudi aliongea kwa kuchukia sana. Abdalla alikuwa zake kimya, maana yeye kuongea na Jordan ilikuwa ni adimu sana. Alikuwa ni mlinzi na sio rafiki, hivyo kuna mambo mengine yalikuwa hayamhusu kabisa. Lakini Masudi, tunatakiwa kuwa na utu, haijalishi nini. Unajua yule ni binadamu, kwa hiyo uwepo wetu sisi machoni pake ndio faraja kwake kama hujui. Abdalla naye alidakia. Bili umeshalipa mkuu. Nini kingine cha ziada? Masudi akaendelea kuwapinga. Uwepo kama alivyosema Abdalla. Masudi alikuwa hapendi kusikia mada za Veronica. Ila yule sio level yako. Kwenda kwenda pale unakuwa unajivunjia heshima bure. Yule binti anavyoonekana ni wa hadhi ya chini sana. Tumeshamsaidia anatosha. Masudi alingania msimamo wake. Masudi, naomba yaishe, kama utaona na kuboa nitakuwa na kuacha hapa nikielekea sehemu. Naomba unipe kompyuta yangu nifanye kazi kwanza. Abdalla ameletea kompyuta. Jordan kama amepokea na kuwasha kompyuta akaanza kufanya kazi zake online. Alikuangalia biashara zake zilivyokuwa zinaendelea na kampuni zake. Wakati anaendelea kufanya mambo yake, kuna muda picha ya Veronica ilikuwa inamjia vile alivyokuwa ameletwa kwenye gari akiwa hajiwezi, yani akikumbuka alikuwa anakosa amani. Natakiwa kumwona yule binti, Jordan alijisemea moyoni mwake. Aliendelea kufanya kazi zake kama kawaida, hakutaka kabisa kumfikiria tena Veronica. Masudi aliona kitu kinachotakiwa kufanywa pale ni kufuta tu namba za yule daktari kwenye simu yake. Alichukua namba akawa ameblock na baadaye akawa amefuta kabisa. Lengo lake lilikuwa ni Jordan asipate mawasiliano yote ya kina Veronica. Jordan alikuwa zake busy, hivyo hakufahamu kitu kabisa. Akaendelea kufanya kazi zake, kuongea na watu wake online, akitoa maelekezo na mambo mengine. Masudi, naomba simu yangu, nimemisi mamangu. Natakiwa kumjulia hali. Jordan akaongea. Simu yako usiku ilikuwa imepigwa, nilikuwa sijiwezi, usingizi nikashindwa kabisa kupokea. Naomba mara moja nione. Masudi alitoa simu ya Jordan na kumkabidhi. Jordan alifungua simu yake na kukuta mama yake alikuwa amepiga simu mpaka kachoka. Mama atanilaumu sana. Sijui nafanyaje guys. Jordan alipaga ukuta message call za mama yake zipo nyingi sana. Alichukua simu na kumpigia mama yake. Ilichukua muda mchache ikapokelewa.
Naona umeshapata mama mwingine, umelizika na kumsahau mamako. Majorana akaongea kwa hasira sana. No mama, nilikuwa niko busy sana jana ndo maana sijakupigia simu mamangu, ila niko free sasa hivi tunaweza tukaongea tu sasa. Jordani alijitetea kwa mama yake. Jordani, unajua mimi hapa sina mume mwanangu. Wewe ndio tegemeo langu, mdogo wako Fatma anakutegemea sana wewe. Kwa hiyo usijifanye kutusahau, sijui mnanielewa. Mama, mimi siwezi kabisa kuwasahau hata iweje. Sema ubize tu, na leo baba kanikatalia nisitoke. Yaani hivi nipo tu ndani hapa. Ila nimechukia sana. Mwanangu, naomba muelewe baba yako. Kwanza ni mtu safi sana, na ndio maana nchi yetu kwa sasa hivi ina amani na watu wengi sana wanampenda. Japo mtu akusagiwa kumchukia. Mheshimu babako maana ndiye aliyekufanya unaishi hapo. Mheshimu pia huyo mama mwanangu. Ni mama yako pia, japo hajakuzaa. Majorana akajaribu kumshauri mwanae kwa sauti ya upole sana. Mama, nimekuelewa sana tu, ila huyu mama sio mtu mzuri kwa kweli aisee. Unajua jana nimelala na njaa kwa sababu yake. Kwa nini? Jordan akamsimulia kila kitu mama yake bila hata kuacha hata kimoja. Kwanza alivyokuwa amemtuma Abdalla akamletea chakula mpaka alivyokuwa amegombana na mamake mdogo. Umefanya vibaya Jordan wangu. Mheshimu huyo mama kama unavyokuwa unaniheshimu mimi. Pia ishi naye kwa umakini sana. Namjua na namtambua vizuri sana. Kama alikuwa nimeshindwa kuolewa na babako ni kwa sababu ya huyo mama na familia yake. Kwa hiyo naomba muheshimu kivyovyote vile. Ila sijasema kwamba uwe ndo mjinga sasa, no. Mama, nimekuelewa sana. Ila huyo mama kiukweli ananiboa sana. Mama ana roho mbaya sana, sijawahi kuona. Achukulia hapo watu mwanangu. Basi maongezi yalikuwa ni marefu kati ya mama na mtoto. Hatimaye walikuwa wamemaliza kuongea, Jordan akawa ameendelea na kazi zake kama kawaida. Upande wa pili hospitali alipo Veronica. Junior ilibidi arudi nyumbani kwa ajili ya kuweza kumlinda mama, maana haikuwa anatakiwa mama yao abaki mwenyewe tu kwa muda mrefu. Unatakiwa kurudi nyumbani Junior. Take care of mom tafadhali. Veronica alimueleza mdogo wake Junior. Na usijali, nitamlinda mama na kumtunza pia. Usisahau kumwambia Dijuma kwamba nimepata ajali. Veronica alivyosema tu hivyo, Junior alikumbuka mara moja kilichotokea jana. Ilibidi amsimulie dada yake kilichokuwa kimetokea jana mpaka leo asubuhi alivyokuwa amekuja mama Ali kumpasha habari sasa. Da, Junior, yani huniaminiki mdogo wangu? Veronica alimuuliza kwa mshangao sana. Nakuamini na dada, sisi ni binadamu bwana, hatukamiliki. Tunaweza tukakosea, nikimaanisha kwamba unaweza kufanya basi kitu cha ajabu. Junior alijaribu kumuelewesha dada yake, ila Veronica hakupenda jinsi dogo alivyokuwa anafikiria kwamba huenda alikuwa amewakimbia na kuamua kuolewa na Dijuma. Siwezi kufanya kitendo kama hicho mdogo wangu. Nawapenda sana, amini. Veronica aliongea kwa huzuni mpaka Junior machozi ya furaha yalimtiririka. Maneno ya dada yake alimpa nguvu na tumaini kubwa sana. Junior, mbona ulifikiria mbali sana? Yaani mpaka kumwazia dada yako kwamba amewakimbia? Tatizo lako nimekuambia hata leo asubuhi wakati tulikuwa tunakuja huko. Wewe uulizagi ndo shida yako hiyo. Lakini Dijuma ni mtu mzuri sana. Aliamua kuja kulala na nyinyi hapo. Nimeshangaa kweli. Mama Ali aliongea kwa mshangao. Ndio alikuja. Hadi na hela pia ya kununulia mboga alinipa shilingi 1000. Ni vizuri sana. Ila Dijuma ni mwanaume mzuri sana. Veronica, tulia naye. Aje kukuoa. Inshallah Mungu ajalie. Veronica alijibu. Mali alichukua shilingi 30,000 na kumpatia Junior. Hizi hela kanunue chakula, nunua unga, nunua mkaa, nunua ndoo ya dagaa, weka ndani. Hii itasaidia sana kuliko kununua mara dagaa za 500 kila siku. Mtakuta lazima maisha yenyewe kufanya chochote kile. Mama Ali, unajua kwa kweli ndio maana mama ni mama tu, akili zako haziwezi kuwa sawa na sisi. Kwa nini? Wewe ni mama na sisi ni watoto. Ukizaa tu akili zinapanuka. Ila hata wewe pia ni mtoto ambaye unafikiria sana mbali kwa sababu umechukua nafasi ya mama yako. Ah, sio kama wewe. Utakuwa kama mimi tu, sijali. Junior akawaga na kuondoka nyumbani kumtazama mama yake. Junior alinunua alichokuwa ameambiwa na baadaye akachukua bodaboda ikamsaidia kubeba mizigo yake na kuelekea zake nyumbani. Maana singeweza mwenyewe. Walipofika mtaani kwao kila mtu alikuwa na mshangaa imekuwaje leo kwao Junior wamenunua chakula kingi. Isitoshe dada yake Veronica alikuwa amegongwa yupo hospitali. Taarifa zilikuwa zimeshazagaa kama Veronica alikuwa amegongwa na gari. Junior wakati yuko njiani pamoja na bodaboda alikutana mama ntilie yule ambaye alikuwepo kwenye tukio la jana wakati Veronica anagongwa. Junior, unajua kama dada yako Veronica amegongwa? Ndio, ndo napotoka hapa. Maskini, pole sana kwa kweli. No, aisee jana nilikuwepo sema nikawa nimesahau kuja kukuambia. Usijali mama, nimeshajua na anaendelea vizuri sana. Vipi mama yako naye anaendeleaje? Ah, yupo sawa, tunamshukuru Mungu. Sawa kabisa. Junior akaendelea safari yake mpaka nyumbani kwao. Alifungua mlango maana walikuwa na tabia ya kumfungia mama yao ndani kama wakitoka. Ilikuwa ni mbaya sana ila hawakuwa na la kufanya.
Junior alishusha mizigo chini, baadaye akamlipa wa bodaboda na kwenda zake. Alianza kuingiza mizigo ndani akamaliza, baadaye akamfuata mama yake na kumbusu. Mama alikuwa macho anatizama tu juu. Mlitamani kuulizia chakula kimetoka wapi na Veronica anaendeleaje alipo, ila alishindwa kuongea kabisa, akabaki kimya. Junior alianza kuandaa chakula tena, maana ilikuwa tayari saa 6 mchana. Wakati anaandaa chakula, Dijuma alifika na kumtolea salamu mama mkwe wake. Baadaye aliomba kuongea na Junior, akatoka nje mara moja kwa ajili ya kuongea. Kutoka nje ni kuogopa mama yao asitambue kitu, walikuwa wanaogopa kumpa mawazo. Mpaka hapo msikilizaji, sina la ziada kwenye sehemu ya kwanza ya simulizi yetu nzuri iitwayo Ukurasa Mpya. Huyu Dijuma ndo mpenzi wa Veronica, sawa, lakini pia kule mtaalamu wetu Jordan ni kama vile haelewelewi yani. Kasema kwamba anapambana kwa kila namna kuhakikisha siku hiyo anafika hospitali kwenda kumuona Veronica. Kama akifika hospitali kwenda kumuona Veronica mambo yatakuwaje? Ni kama vile mtu ukiangalia kwa undani zaidi, ukiingia ndani utakuta kwamba yule mtaalamu Jordan anakuwa na hisia na Veronica, lakini Veronica tena mtu wake, lakini ni mtoto wa rais, alafu Dijuma ni tia mchuzi pangu pakavu kule mtaani kwetu. Tutajua katika sehemu ya pili ya simulizi Ukurasa Mpya iliyotungwa na bibi wa kuitwa Melissa Bahati Bungu, inasimuliwa nami director wenu kutokea hapa Simulizi Mix. Tukutane katika sehemu inayofuata. Tafadhali subscribe YouTube channel ya Simulizi Mix kuendelea kupata simulizi na nyingine nyingi kutoka hapa Simulizi Mix. Tukutane katika sehemu inayofuata. Bye bye.